Karibu.
Bwana John,
Naam.
namuuliza yeye, je, amenipenda kwanza? Aliponiona tu amenipenda.
Yaani kwamba yeye kwako wewe je?
Yuko tayari?
Naam, nimekupenda.
Asante.
Umemaliza?
Bado.
Swala la mwisho.
Garabi, kabla hajauliza swali, tumeshapata itilafu. Bwana Miss Candy nyuma yako kashazima taka, kata tamaa.
Nani?
Candy nyuma huko.
Kendi kazima taa.
Hajasubiri hata. Ungesubiri Candy, usikate tamaa mapema hivyo.
Nafikiri tuachane na Kendi, tuendelee kwa sababu John kashasema umenipenda, nimekupenda. Haya. Swala la mwisho.
Napenda kumuuliza ana watoto?
Hapana, sina mtoto.
Wewe una watoto?
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Kama ndo kwanza unajumuika na sisi, umeanza kupitwa na mambo mazuri, lakini wala usijali, show ndo kwanza inazidi kuwa ya moto.
We back.
Hii ni msimu wa pili wa Hello Mr. Right na swali letu ni moja tu. Je, upo tayari?
All right. Yes, bwana, we back again, tumerudi tena of course. Kati ya mabinti 18 mmoja mashallah ndio huyo ameondoka na bwana Jamal wa kuitwa Halima. Naam, yajao yanafurahisha. Tumuone Mr. Right number 3 ikiwa ni msimu wa pili, episode ya kwanza hii hapa. Mupo tayari kuona Mr. Right number 3? Makofi mengi kwa Mr. Right number 3. Hey, hey. Yes. Oh. My brother, karibu sana. Nilikuwa naomba sogea pale alafu wapungie mkono warembo ili wakuone kwa uzuri, alafu utarudi kusema hapo hapo, pungie mkono namna hiyo. Ehe, hi, hi.
Ewa.
Safi kabisa. Rudi hapo tafadhali. Mpigeni makofi jamani, mpigeni makofi. Neema, kama umenote, tulianza na wale jamaa wana ngozi kama yangu mimi waliotangulia.
Yes.
Lakini nimekuja the guy hapa light skin, namuona Kusa anakuja hivi anakataa.
Kwa sababu imebidi tuchanganye. Warembo wengi wana tabia kusema wanataka wanaume warefu, weusi, lakini kuna wale ambao wanataka maji ya kunde, kuna wale wanataka weupe. Kwa hiyo Mr. Right wetu namba 3 kwa siku ya leo ni kati ya wale wanao represent kama uliotoka kumtaja hapo.
Kama Kusa anakuja hivi anakataa.
Kama Kusa anakuja na kata.
Ah, tetezi.
Mr. Right namba 3 kwenye stage yetu.
Yeah. Utaratibu unajulikana, si ndio? Mmemwona huyu bwana ameingia hapa, kawasalimia, amerudi pale. Ametulia tuli. Nataka nione mioyo yenu inazungumza nini mpaka hivi sasa, si ndio? Tunakwenda kuhesabu pamoja jamani, eh? Wow.
Ewa.
Wow. Okay. Wa kuitwa Candy. Wa kuitwa nani?
Candy.
Candy.
Abe.
Niambie, kuna habari gani hapa? Kitu gani kimekushtua moyo?
Ana
Muonekano wake.
Muonekano wake.
Kwa sababu mimi napenda mwanaume smart.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huyo ndo Candy. Yeye muonekano tayari umekwisha mshtua. Yamkini warembo wengine wanapenda kusikia mengi kutoka kwa huyu bwana.
kuna mwingine hapo nyuma bwana.
Anaitwa nani? Kuna mwingine?
Kajitokeza Bi Cecilia. Bi Cecilia kawasha. Moyo umeenda namna hiyo. Alafu kama anataka, afu kama hataki vile, kama anamsikilizia vile.
Sesi. Kwanza mbona umechelewa kuwasha taa? Wakati tumehesabu vizuri hapa 3 mpaka 1.
Nilikuwa namwangalia vizuri, je, ni mwanaume ambaye yule namtaka, lakini wanapenda wanaume wenye mwanya, ndio kilichombeba.
Ah. Basi brother yangu aliposikia wenye mwanya ndo akapiga. Anaitwa nani? Anashughulika na nini? Hizi taa zinaweza zikaongezeka sana hapa. Nafikiri ndo kitu ambacho kinatakiwa kifuate hivi sasa. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwa kwenye stage ya Hello Mr. Right ikiwa ni msimu wa pili na wewe ni watatu?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana?
Naam.
Asante. Sasa hebu waambie wewe unaitwa nani, unashughulika na nini, ili basi wakufahamu kwa kifupi tu historia yako na profile yako.
Mimi naitwa John Gabriel Mkongwe, ni mwandishi pia ni mfanyabiashara wa nafaka. Naishi Kimara na nimezaliwa na wazazi wangu, lakini
Au basi, endelea bro.
Una miaka mingapi?
Na nina miaka 27 mpaka sasa.
27.
Naam.
Ndio umetimiza miaka 27.
Naam.
Okay. Kuna cha kuongezea? Amna.
Nimefurahi kwa sababu wamefurahi.
Wamefurahi. Mimi naona Garabi tungeangalia reaction tu. Huyu hapa mtoto wa wazazi wake. Twendeni tuangalie jamani reaction.
Oi.
Maana yake naona Garabi yuko hoi kusikia mtoto wa wazazi wake.
Naomba unisaidie kwenye reaction tafadhali.
Naomba tuhesabu tusikie reaction kujua huyu mtoto wa wazazi wake anapata moyo mwingine au vipi. Twende tuhesabu wote jamani. 3, 2, 1. Oyo. Kuna bibie Sara. Sara kaongezeka huku, Cecilia kaondoka, mtoto wa wazazi wake kabaki na bibie Sara.
Wa kuitwa Sara ameongezeka. Kimekuta nini Sesi? Au kwa sababu kazaliwa na wazazi wake?
Anaonekana hana confidence.
Okay.
Yeah. Kila mtu amezaliwa na mzazi wake. Yeah. Kwa nini asingesema vitu vingine ambavyo vina add yani katika value yake?
Ila Cecilia hapo hapo mimi naomba tu niongee kwa niaba kabla hajaongea kidogo Bwana John. Mtu anakuja hapa, nyinyi ni warembo sana. Nyinyi mko 18, anakuwa amesimama peke yake, lazima mistari anavyoipanga pale namna gani. Usimjudge mtu kwa kusikia tu jamani yeye ni mtoto wa wazazi wake. Wewe mwenyewe ni mtoto wa wazazi wako.
Naomba nimuulize swali moja. Kasema kwamba yeye ni mfanyabiashara wa nafaka
Na ni mwandishi pia.
Na ni mwandishi pia. Lakini hajaeleza kipato chake kwa siku, anapata bei gani au sijamaliza jamani.
Okay. Mtetezi, nilikuwa naomba kabla tujafika kwenye habari ya kipato, tengeneza mazingira ya huyu kijana kuonekana kwamba hana confidence. Je, unahisi kweli mwandishi anakosa confidence ama kuna kitu kimetokea kumfanya Bi Sesi amfikirie vile ambavyo amefikiria kwa sasa?
Mimi ninachokiona Sesi kama amepanic tu. Yeah, kwa sababu kitu alichokifanya kijana sio kitu kibaya. Mwisho wa siku unajua bwana alivyosema John, labda nimezaliwa na wazazi wangu, ni katika kutaka kujielezea kwa warembo kwamba ye ni nani. Na warembo ni wengi, kwa kuna muda unachanganyikiwa, yani kama hawa watanionaje, unajua, yani katika kuchanganyikiwa, sio kwamba amekosa confidence. Hiyo mi sidhani kama ni kweli.
Okay.
Na Sesi labda uwe na sababu nyingine, lakini kwa dakika mbili ulizotumia, I don't think kama unaweza kumjua mtu ana confidence au ana. Hebu mpe nafasi nyingine tena.
Doctor?
Yes.
Kwanza ndugu yangu, kakaangu au niseme sijui mdogo wangu whatever.
No.
Umebarikiwa, ni kijana handsome sana. Una muonekano, mashallah. Hilo la kwanza. La pili, naweza niwaambie kwamba Sesi, usipoangalia utakuwa kisiki. Ukiwa unaangalia vitu vidogo vidogo hivyo, mtu amekuja hapa utakuwa kisiki. Unajua kisiki manake? Yaani wewe unakaa hapo, wanaondoka wenzako, wanaenda, wewe unabaki tu hapo.
Wewe upo tu hapo.
Uko tu hapo unang'ang'aa macho kwa kuangalia vitu vidogo vidogo.
Unaota mizizi.
Ngoja niwaambieni kitu. Hii audience ni watu wengi sana.
So kila mtu anaweza kusimama mbele za watu na kuongea. Ni ngumu sana kusimama mbele ya watu na kuanza kujielezea wewe kama wewe ni nani, unafanya nini. Maskini ya Mungu, labda tungekuwa tunamuuliza swali moja moja ndo angeweza kuelewa. Lakini pale ajielezee mwenyewe ndo akajikuta akasema yeye ni mtoto wa wazazi wake.
Yeah.
Kwani yeye kweli? Kwani ni wazazi wake kweli?
Ni wazazi wake ndio.
Kwa hiyo Sesi, kama ni hilo mimi ningekuomba kwa heshima na taazima, wewe rudisha tu hiyo taa yako, uelewe tu bwana ndo hivyo. Kama hana confidence, mkiwa ndani kama mke wewe ukiwa nayo inatosha.
Okay. Asante sana daktari.
Inatosha.
Daktari asante. So wakati Sesi ameondoka, Sara akaongezeka. Je, Sara, uko tayari kuwa mke wa mume wako? Eh?
Yes, nipo tayari.
Ambaye ni John.
Yeah.
Makofi mengi jamani. Bwana John, usiwe na shaka. Tuko vizuri. Ukipata taa hata moja kwenye stage, una kitu utafika mbali. Tuambie, kwa nini uko hapa kwenye stage ya Hello Mr. Right? Upo single, si ndio? Kwa nini upo single? Mahusiano yako ilikuwaje? Tupitishe hapa.
Mimi katika safari yangu ya mahusiano nimekuwa na wasichana watatu katika nyakati tofauti tofauti. Mahusiano yangu ya kwanza ninaweza nikasema hayakuwa serious sana katika mpangilio wa maisha, kwa sababu naweza nikasema kwa sababu yalikuwa ya kwanza. Yeah, kwa ni ile kuwa fun kwamba nina girlfriend, nina boyfriend. Yeah. Kwa hiyo hayakuwa serious sana. Na mahusiano yangu ya pili ilikuwa ni sababu za kidini. Kwa sikuweza kuendelea na partner wangu.
Ya tatu.
Mahusiano yangu ya tatu, hii kidogo huwa sipendi sana kukumbuka kwa sababu mbalimbali ya vile nilivyopitia. Alikuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Kwa kweli nilikuwa nampenda sana. Lakini kwa ufupi sikuweza kuendelea naye baada ya kugundua kwamba alikuwa anatoka na rafiki yangu wa karibu sana. So ilikuwa ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Pole sana. Pole sana Bwana John.
Sasa
Sasa huyu wa mwisho ulidumu naye kwa muda gani?
almost kama miaka mitatu minne kasoro.
Miaka mitatu minne. Mlikuwa mnaishi pamoja ama ilikuwa ni ile anakuja ana come over ghetto nini stuff?
Mara nyingi ilikuwa hivyo kwa sababu pia ninaishi mwenyewe. Yeah. Kwa wakati mwingine alikuwa anakuja, hata baada ya mimi kugundua kwamba yeye alikuwa anatoka na rafiki yangu wa karibu, namshukuru Mungu nilipata ujasiri, niliwaita kuthibitisha.
We.
Yeah, niliwaita kuthibitisha, na kweli jamaa alikuwa muwazi, akaniambia bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Na yule girlfriend wangu alikiri, akaomba msamaha. For sure mimi niliachilia kabisa moyoni mwangu.
Da.
Yeah.
Hebu tusikitike jamani.
No, ni kawaida. Kwa hiyo
Ah.
asante. Kwa hiyo baada ya kumaliza hicho kipindi cha mpito, tuliendelea tena katika mahusiano ndani ya muda mfupi, lakini kuna baadhi ya vitu nikaviona kama bado haviko sawa. So anyway.
Bwana John ameongea kwa hisia kali, yani anaonekana from his deepest part of his heart.
Sana.
Mi naona ni tungemsikia mtetezi kidogo atuambie hili swala la unakuwa na mpenzi wako, mpenzi wako anakuja kutoka na rafiki yako linakakaje na vishawishi vinakuwaga ni nini? Pesa, anamtamani rafiki zaidi, au unakuwa bwana una marafiki wazuri kuliko wewe? Limekakaje hili swala?
Kwanza pole Mr. John.
Mbona pole?
Asante sana madam. Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kiukweli hapo nadhani ni ukosefu tu wa maadili. Unakuta msichana hajielewi, hajui nini anataka, so anakuwa anaenda huku na huku. Lakini nikupe moyo, sio wote, na labda Kulikuwa na sababu moja au mbili ambazo kwa upande huu mwingine ukija mkakaa vizuri mkaongea na mkaelewana, kila mmoja wenu akajua shida ya mwenzie na mkakubaliana kwamba yuko tayari kulibeba hilo, basi tatizo kama hilo haliwezi kutokea tena, ili mradi tu kila mmoja wenu awe tayari.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Yeah.
Doctor, unahisi John atakuwa na, yani yeye mpaka mshikaji wake kumzunguka, unahisi nani anatakiwa alaumiwe? Shemeji yangu ama rafiki yake au yeye mwenyewe?
Sidhani kama John atakuwa kulaumiwa, lakini unajua hivi vitu vya mapenzi vina vitu vingi sana. Garabim. Hata kama, lakini kwa ninavyoona mimi, hata kama mtu awe ni ana matatizo kiasi gani, haifai wewe kuenda kutembea na rafiki yake. Umeelewa? Kwa hiyo ni utovu tu wa nidhamu na mtu kuto kujitambua na kuto kujielewa nafasi yake ni ipi. Lakini pia nafurahi kwamba nimekuona haujakata tamaa, na ndio maana kwenye stage unamtafuta Miss Right wako. Na nikukuhakikishie tu John, kwa ulivyokuwa smart, the way nakuona IQ yako ilivyo, una deserve mwanamke ambaye anajitambua, sio mwanamke ambaye hajitambui. Na leo Mr. Right unaenda kumpata yule Miss Right wako ambaye atakuwa ni mwaminifu na atakuonyesha mapenzi ya hali ya juu. Karibu sana.
Thank you.
Bwana John amepewa hope pande zote mbili, anamwambia tulia, upo mahali sahihi, si ndio? Sasa je, hao mabinti wapo tayari? Ukiangalia ni taa mbili tu ambazo zinawaka hivi sasa. Nataka niwasikie wengine kwa kuangalia taa zao ambayo inatuambia mioyo yao inazungumza nini baada ya kusikia stori hii ya maumivu kutoka kwa Bwana John. Tuhesabu pamoja tafadhali.
Taa zimebaki zile zile mbili. Miss Candy na Sarah bado wameshikilia nafasi zao.
Candy na Sarah ndio ambao wamebaki na make kwanza ncheke. Bwana John,
Naam sir.
kabla hujakwenda kufanya chaguzi, nataka mmoja kati yenu, nani ambaye angependa kumuuliza kitu Bwana John ili basi nafsi yake ipone, ambacho anahisi kitakwenda kumshawishi kwa hii dakika ya mwisho? Karibu Candy.
Bwana John,
Naam.
unapenda mwanamke mwenye tabia gani?
Napenda mwanamke anayejiheshimu, anayejituma, kwa sababu mimi ni kijana bado natafuta. Kwa maana hiyo nikipata mwanamke mpambanaji anayetafuta pia, nikitafuta moja yeye katafuta mbili, tunaweka pamoja.
Fresh, eh? Swali la mwisho kwa Bwana John. Hauna swali?
Ninalo.
Muulize.
Umesema wewe ni mwandishi na unajihusisha na nini kingine?
Naam.
Anauza nafaka, biashara ya nafaka.
Umejiajiri au umeajiriwa?
Hapana, nimejiajiri.
Umejiajiri.
Asante. Swali la mwisho lilikuwa hilo. Sara, una chochote cha kumuuliza Bwana John?
Ndio.
Karibu.
Bwana John,
Naam.
namuuliza yeye, je, amenipenda kwanza? Aliponiona tu amenipenda.
Yaani kwamba yeye kwako wewe, je?
Yuko tayari?
Naam, nimekupenda.
Asante.
Umemaliza?
Bado.
Swali la mwisho.
Garabi, kabla hajauliza swali, tumeshapata itilafu. Bwana Miss Candy nyuma yako kashazima taka, kata tamaa.
Nani?
Candy nyuma huko.
Candy kazima taa.
Hajasubiri hata. Ungesubiri Candy, usikate tamaa mapema hivyo.
Nafikiri tuachane na Candy, tuendelee kwa sababu John kashasema umenipenda, nimekupenda. Haya. Swali la mwisho.
Napenda kumuuliza ana watoto?
Hapana, sina mtoto.
Wewe una watoto?
Ndio.
Wangapi?
Wangapi?
Wawili.
Kila mtu na baba yake ama?
Nilishaolewa Ila kwa bahati mbaya nilitengana na mume wangu na sasa niko mwenyewe na watoto wangu nawahudumia mwenyewe bila msaada wa baba.
Ni baba mmoja?
Yeah.
Hai.
Tunarudi kwa Bwana John. Hey.
Hey.
Je,
Upo tayari?
Bwana John ananiangalia, ananionyesha tu mwanya. Naomba tumuulize jamani. Je,
upo tayari?
Ana watoto wawili. Aliolewa na akaachika. Akaachana na mwenza wake.
Niko tayari.
No?
Yupo tayari.
Bwana John yuko tayari. Mimi ni nani nimpinge jamani? Sara.
Abe.
Je,
upo tayari?
Yes.
Oyo.
Kingine.
Kingine.
Na mama yangu na baba na mdogo wangu wote wananitegemea mimi. Mimi ni kama baba kwenye familia. Hakuna mtoto wa kiume, mimi ndo wanaonitegemea. Uko tayari kuhudumia familia yangu?
Okay, hold on, hold on, hold on.
Subiri kwanza. Naomba mimi nataka nielewe kidogo kabla sijamrushia daktari anaye anisaidie.
Na mtetezi naye naona ana la kuzungumza.
Yaani, Yeye Bwana John unataka kumbebesha majukumu ya kulea na familia yako pia ama mnasaidiana?
Ina maana kwamba tunasaidiana kwa sababu mimi nategemewa na familia yangu na siwezi kutelekeza familia yangu. Na pamoja na yote siwezi kutoka nyumbani. Naipenda ndoa lakini siwezi kutoka nyumbani.
Sasa mtaishije?
Ndio maana nikasema ananipenda.
Hauwezi kutoka nyumbani.
Kama ananipenda atanipenda na matatizo yangu yote pia. Siwezi kuwatelekeza wazazi wangu na familia yangu, maana mimi ndo tegemezi kubwa.
Ila nani Garabi? Kuna mtetezi na mshauri na kikao ya kusema, lakini naomba niseme hii sentensi. Jamani, mtu ukishaolewa ukiwa na mwenzako, si unaiacha familia yako unaambatana na mwenzako? Ama daktari?
Daktari,
Hebu tuambie, wewe unaielewaje?
Manake ngoja nicheke kwanza.
Hebu tuambizane. Imekakaje hili swala?
Hii kitaalamu sijui tunahitaji. Sara, ndio nataka kuponea kwa John.
Abe?
Umalize shida zote mama.
Kutokana na hali iliyopo nyumbani ndio maana nikasema hivyo.
Okay. Ngoja labda nikuulize kwa upande wako. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi ndogo ndogo tu. Huwa nauza chakula Mabibo.
Okay. Mimi nadhani hapo sasa ni yeye John ndio atuambie kwamba kwa upande wake imekaaje. Lakini kama wanasema wanashirikiana, swala la kusema kwamba hawezi kuondoka nyumbani kwa sababu ya familia, hata vitabu vya dini vinatuambia utaiacha familia yako
utaambatana na mumeo.
na mumeo. Sasa yeye hili swala la kusema anakaa nyumbani inakuwa kidogo mimi napata itilafu kwenye maswali yangu. Kwa hiyo inanipa
Sara, unafeli wapi?
Sielewi. Amekuja kutubadilikia mwishoni.
Au Sara, nikuulize, una mpango kwamba ni John ndo amie kwenu ama?
Namaanisha kwamba tutakuwa wote pamoja.
Hao kama akitaka kukuoa Mnakaa wapi?
Wapi?
Ina maana kama atapenda ataweza kuishi kwetu.
Auntie, hem tuambie.
Mi nadhani Sara jamani, mi nadhani Sara hayuko sawa kiukweli. Mi niseme kitu kimoja, familia nyingi za Kitanzania au Afrika tumekuwa tukitegemeana sana, lakini hiyo isiwe sababu ya kwenda kumvika mzigo mwenzio. Ni kweli una familia, familia yako inakuhitaji, Inahitaji msaada wako, kama ambavyo sasa hivi unawasaidia, basi wewe utaendelea kuwasaidia, kwa sababu sasa hivi kipato chako si kinatosha, basi kitaendelea kusaidia, ila John atakupa pale kwa ziada kunapohitajika kupewa, lakini sio tena.
Naam.
Na hili swala mtetezi, hili swala la kwamba Sara hataki kuondoka nyumbani kwako limekaaje? Kiufupi tu.
Kwanza alisema alishaolewa mwanzo. Huyo mume wako alihamia kwenu?
Kwa wakati ule dada yangu alikuwepo nyumbani, ila kwa sasa
Dada ameenda wapi?
hayupo.
Ameolewa.
Jamaa, I Paul basi.
Oh, basi okay.
All right.
Sawa, tumekuelewa Sara, lakini pole sana, pole. Pamoja na yote usilie, don't cry. Pole.
It's okay.
Yeah.
Sawa.
Pamoja na hayo Sara, mi nadhani bado kuna uwezekano mkubwa wa kukaa kupanga na John, alafu mkaona mnawapa vipi msaada nyumbani kwa kushirikiana, lakini na sio John aende kufanya majukumu yote ambayo wewe yanakukabili. Lakini naamini hata John na yeye yuko tayari kwa hilo, si ndio John?
Mimi naona tulirudishe tu kwake, tumuulize Bwana John jamani.
Yeah.
Audience, tumuulize Bwana John. Je, upo tayari?
Je, uko tayari?
Bwana John, tujibu.
Tujibu, ufikirie vizuri na uconsider.
Natamani ningepata nafasi kidogo ya kuelezea hapo.
Tujibu kwanza kwa sababu sasa hivi muda ushaisha.
John, maelezo yameshakuwa mengi, umeshajua situation ambayo ipo kwa hali hii ambayo unaiona kwa Bisara. Je,
Upo tayari?
Hapana.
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 Asante. Makofi. Wanasema kisicho riziki hakiliki siku zote, si ndio?
Akili. Yes.
Yes, mwanzo ulikuwa ni mzuri, taa zimewaka kadhaa kadhaa, tukaona kama kuna inakuja hivi, lakini mwisho siku basi ndio hivyo, haijawa riziki. Bwana John, nasikitika anaondoka kama alivyokuja peke yake.
Au Miss Candy anataka kumpa nafasi.
Eh?
Candy.
Kendi.
Riski.
Kendi unarudi?
Riski hiyo hapo.
Unarudi?
Hapana.
Kendi arudi, asante sana.
Basi arudi.
Thank you very much. Basi huyu alikuwa ni Bwana John, Mr. Right number 3, msimu wa pili, yeye ndo wa tatu. Tumefanikiwa kumpata huyu mmoja ambaye ameondoka na mwenza wake all the way from A-Town, Bwana Jamal. Kwa sasa bro, asante sana. Until next time. Thank you. Makofi mengi.
Hello, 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 Mr. Right.
Yeah.
Hello, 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 Mrs. Right.
Yeah.
Hello, hello, hello.
Mimi ningependa kuchukua hii situation ya Mr. Right namba 3 na Miss Sarah, alafu tuwarudishie watu wa nyumbani, mtazamaji unayetutazama hivi sasa, kwa hii situation ulioisikia ya Bwana John na Madam Sarah pale, wewe unaiona unaje?
Yeah. We kuweza.
Au je, wewe ungekuwa tayari? Tuandikie kupitia page yetu ya Mr. Right Show, follow pale kwenye Instagram, tueleze maoni yako kuhusu hili swala, au watafutane baadaye bibi Sarah akishajipanga vizuri, alafu huwezi jua, inaweza ikawa kapo nzuri sana. Mimi binafsi nimeipenda kapo ya Miss Sarah na Bwana John, lakini ndio imekuwa kama ilivyo.
Kisicho riziki.
Hakiliki.
Jamani, msimu wa pili ndio hivyo umeanza namna hiyo. Watatu wamekuja, mmoja kaondoka na mwenzake, wawili wameondoka kama walivyokuja. Sikuwa peke yangu, MC Garabi, of course nikiwa na dada yangu. Hey, dada yangu. Wow. Of course nikiwa na partner wangu Neema Alois.
Dada yako mimi.
Yes, mtetezi ameingia mjengoni kwa mara ya kwanza. Karibu sana once again. It was amazing having you. Na of course endelea kufanya mambo mengi mazuri pamoja. Daktari mkali. Daktari mkali. Daktari mkali.
Hey, Daktari mkali.
Mupige mwingi sana.
Daktari mkali.
Basi mpaka wiki ijayo, ndivyo ambavyo tumeanza. Mmoja ameondoka kati yao 18. Kuna ambaye ataongezeka ili wafike 18 tena. Tukutane tena wiki ijayo. Naitwa MC Garabi. Until next time.
Obviously tunakutana hapa hapa ndani ya ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161, lakini kama unatumia dish ni 401. And obviously kwa wale wote wa smartphone, maki ni muda wa kidijitali zaidi. Ingia kwenye simu yako kwenye App Store ama Play Store na udownload ile application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On. Kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku na siku za Jumapili kuanzia saa 6 mchana unakuwa unakutana na MC Garabi, your TV sweetheart Neema Lois, and of course mtetezi wetu pale Aunty Ezekiel, na pale tunaye daktari wetu mkali Lulu Diva ndani ya Hello Mr. Right Season 2.
Right. You be number one in my life.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.